Kuongea kuhusu kufanikiwa ama kustawi. Kufanikiwa ama kustawi. Jazia tu kwa kizungu wewe mwenyewe. Kufanikiwa ama kustawi. Neno kufanikiwa ni mtu aliyefanikiwa sehemu zote. Kiroho amefanikiwa, kimwili amefanikiwa, ni mtu aliyeponywa sehemu zote. Ukienda kwa masomo watoto tiki, ukienda kwa kazi yako tiki, ukienda kwa biashara tiki, ukienda kwa familia zako tiki, huko tu yani neno kufanikiwa ni mtu aliyeponywa sehemu zote za maisha yake. Na kustawi ni mtu anayeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufanikiwa na kustawi yote ni mandugu. Maana mtu anayestawi, unaona mtu ukipanda ukianza kutoa matunda yake, inapanua matunda matawi yake, sasa anastawi pia katika ulimwengu wa kiroho. Kuna watu wanastawi. Na kufanikiwa ni mtu aliyefanikiwa sehemu zote. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu zote za maisha yako umeponywa kila sehemu. Kiroho uko sawa, kimwili uko sawa. Hiyo ndio inaitwa kufanikiwa. Kila sehemu ya maisha yako, kila kona ya maisha yako imefanikiwa, yani imeponywa, imeponywa. Na kustawi ni mtu anayepanuka na kupanuka na kuongezeka. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa kitabu cha Danieli. Danieli chapter 9. Twende kwa kitabu cha Danieli. Msomaji wangu aliendaga wapi? Danieli chapter 9 verse 2.
Maandiko yanasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70.
Asante. Chapter 10 verse 12.
Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitu kinachotangulia kwa Danieli, alisoma vitabu, na baada ya kusoma vitabu, hilo ni neno la Mungu, na akapokea.